Bado majina ya baby mamas wake Diamond Platnumz yanazidi kuchukua headlines kila kukicha katika mitandao ya kijamii. Wote tunajua Zari na Hamisa wamekuwa wakirushiana vijembe katika mitandao ya kijamii toka Zari afahamu kuwa Hamisa amezaa na Diamond Platnumz. Hamisa pamoja na Zari bado wanaendelea kurushiana vijembe kupitia mitandao ya kijamii, ila Zari anaonekana kuendelea kurusha vijembe kupitia Instagram yake na kujiita kuwa yeye ni mchepuko wa Diamond kutokana na vijembe ambavyo Hamisa alivirusha kwake. Kupitia mtandao wa Snapchat wa Zari alipost picha 7 ambazo kwa kila picha aliandika caption. Picha ya kwanza Zari ambayo amepost akiwa na Diamond Platnumz siku ya birthday ya mtoto wao Nillan na kuandika caption inayosema, mdogo kila siku mdogo, mdogo na mzuri, lakini huwezi kupata mwanaume wako. Mwanamke gani haujiamini? Kama unajiamini na uzuri na akili, basi tuone ni mwanaume gani atakutaka baada ya hizi drama. Baba wa mtoto wa tatu anakuja na atakuacha tu. Akapost picha ya pili akiwa na Diamond Platnumz tena na kuandika caption inayosema, hakuwa mwanamke yule yule uliokuwa ukililia kwenye mitandao ya kijamii kwamba Lulu amekuibia mwanaume wako Majizo, lakini ulifanya hivyo hivyo hata kama ulijua inauma. Mungu hawezi kubariki furaha yako pale unapomsababishia mwanamke mwenzako maumivu. Kamwe hawezi. Akapost na picha ya tatu na kuandika, eti mdogo, huyu bibi kizee anampa maisha. Utakuwa na watoto wangapi utakapofikia umri wangu kama kila baba wa mtoto anakukataa? Kwa nini unamng'ang'ania Baba Tee na Nillan? Kwa nini sio Baba Fancy? Huu ni udanganyifu. Posti ya nne akaandika, bora kuwa star wa picha za ngono uliyefanikiwa ambaye unatakiwa kuliko kuwa mama wa watoto wawili uliyeshinda tuzo ya kukataliwa ukiwa na miaka 20 na kitu. Mwanamke mjinga aka kinyago wa mwaka. Posti ya tano akaandika, unaweza kuendelea kupost picha zako za zamani na kila kitu. Nimetengeneza amani na nitatengeneza maisha yangu ya mbeleni. Na posti ya sita akaandika, yote hayo yanapita na akili zake zinarudi. Akamalizia tena kwa posti ya mwisho ambayo ni ya saba akiwa na watoto wake Tiffah na Nillan na kuandika caption inayosema, kila mtu hapa anaongelea karma. Ulijua kabisa ni mwanaume wa mtu na ana familia, lakini ukampanulia miguu yako na kupata mimba. Unahisi karma itanirudia? Nimefanya nini? Karma itakurudia wewe. Mimi sijafanya kitu. Kama ulikuwa haufahamu, karma maana yake ukimfanyia mtu ubaya au kitu kibaya, lazima kitakurudia tu kwa siku za baadaye. Na hizo ndio posti ambazo Zari ameziandika kupitia ukurasa wake wa Snapchat, ambazo zinasemekana kuwa Zari amemwandikia Hamisa Mobetto, licha ya kwamba Zari kwa sasa yupo na baba watoto wake Diamond Platnumz nchini South Africa. Hizo ndio posti ambazo zinasemekana kuwa Zari amemwandikia Hamisa Mobetto, licha ya kwamba Zari kwa sasa yupo na baba watoto wake ambaye ni Diamond Platnumz nchini South Africa. Na baada ya muda, Zari aliamua kuzifuta posti hizo. Kwa stories na updates kali kama hizi, endelea tu kukaa karibu na AYO TV na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo na tembelea website yetu ya millardayo.com, kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat. Jina ni moja tu la Millard Ayo na Twitter page yetu ni AYO TV. Hii ni AYO TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.